Goli nasikia zinaharibika sana.
Slowly, slowly. Take your time. Squeeze your muscle, guys. Squeeze your muscle.
Yeah, tuliondoka Dar es Salaam siku ya jana tarehe 5 na shirika la ndege la Emirates, tukafika Dubai usiku, tukachukua hoteli pale, tukapumzika mpaka asubuhi. Tumeondoka tukafika majira ya mchana huko Algers, lakini taratibu za kutoka pale kidogo zilikuwa ndefu, masaa zaidi ya 3 tumekaa airport wakifanya checking ya mizigo na kila kitu, ni taratibu zao tukazikubali. Baadaye tukaondoka kuja hoteli hapa mjini Algers. Tunashukuru tumepokelewa na ubalozi, balozi wetu Omar Yusuf Mzee alikuwepo mwenyewe airport na Watanzania wengine wanaosoma hapa vijana wametupokea. Tumefika hotelini, tumepata chakula cha mchana, wachezaji wamepumzika, na jioni sasa hivi tunafanya mazoezi kuweza kuondoa uchovu na kupasha misuli vizuri. Leo tutalala hapa Algers na kesho pia tutakuwepo Algers hapa, tutafanya mazoezi jioni, tutalala pia. Lakini siku ya Ijumaa asubuhi ndio tutaondoka kwenda Saoura kwa ndege muda wa saa 1. Tutafika Saoura, tutapumzika na jioni tutafanya mazoezi kwenye uwanja ambao mechi itachezwa mida ile ile ambayo mechi itachezwa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunaomba Watanzania watuombee dua. Hii ni mechi ya 5 katika mechi 6 za CAF Champions League, na mechi hizi zitatoa picha nzuri kuweza kama Simba itafuzu kwenye robo finali ya Ulaya. Siku hiyo ya Jumamosi pia kutakuwa na mechi nyingine kati ya Vita na Ahli kule Kinshasa, na uzuri kwamba mechi hii itachezwa mapema, itaweza kutoa dira ni jinsi gani mechi ya jioni sisi na Saoura tuweze kucheza. Kwa hiyo mwalimu atajua, kwa sababu mechi ile pia itatoa mwanga mkubwa sana. Kikubwa hapa vitu tutafute ushindi, lakini ushindi wetu utafute kwa tahadhari kubwa, kwa sababu mechi za away huwa ni mechi ambazo changamoto nyingi sana. Ikikosekana ushindi, basi angalau tupate pointi moja. Basi ikiwa kabisa tujapata ushindi, hata tukipoteza tusipoteze zaidi ya mabao ambayo tuliwafunga kule Dar es Salaam, kwa sababu ikitokea huko mbele tumelingana points na Saoura, wataangalia baina yetu sisi na Saoura nani mwenye wastani mzuri wa kufunga na kufungwa. Kwa hiyo kwa sababu tulishinda goli 3, basi ikitokea bahati mbaya tusipoteze isiwe zaidi ya goli 3, ili tuwe katika nafasi nzuri ya kuingia robo finali kama tutakuwa tumefunga na points na Saoura. Kwa hiyo kikubwa zaidi tunaomba dua zenu wa Tanzania wote, muweze kutuombea mechi muhimu sana hii, ili tuweze kufanya vizuri na hatimaye kuingia robo finali ya klabu bingwa ya Afrika.
Kufika salama, safari yetu tulianza vizuri nyumbani mpaka tulipofika huko hatupata matatizo yoyote. Pili, tuko kwenye hali ya morali, tumetoka katika mazoezi yetu leo, tumefanya vizuri. Upande wa hali ya hewa sio mbaya sana, sio baridi sana kama tulivyotegemea. Kwa hiyo tunaamini Mungu atatusaidia, itafika siku ya Jumamosi tutaenda kupambana ili tuweze kupata pointi katika mchezo huu.
Unadhani pengine kuna tahadhari yoyote mnatakiwa kuchukua ukilinganisha na michezo miwili ambayo mmeshacheza ugenini na mna uzoefu wa kutosha kuelekea kwenye mechi hiyo?
Tahadhari ipo kwa sababu kwanza timu tunacheza nayo iko nyumbani, pia ni timu nzuri, sio timu mbaya, ni timu inayohitaji pointi 3 na ukizingatia iko nyumbani. Kwa hiyo naamini watacheza kwa nguvu, watapata support kutoka kwa mashabiki wao, watataka waweze kuwepo juu katika dakika za mwanzo kabisa za mchezo, lakini naamini kwa game plan ya kocha na jitihada zetu sisi wachezaji, Mungu atatusaidia, tutaweza kupambana, tutaweza kuondoka na pointi.
Maandalizi yako vizuri hapa na kama mnavyowaona wameanza kufanya mazoezi baada ya kufika tu, kwa sababu muda wenyewe ni mchache, lakini ile spirit ya wachezaji nayo inanipa matumaini makubwa sana kuweza kufanya vizuri katika mchezo wao wa tarehe 9.
Sasa unawafahamu wenyeji wa hapa ambao ni raia wa Algeria, lakini pia mashabiki pamoja na timu ya JS Saoura, labda chochote ambacho ungeweza kuwaambia Simba kuelekea kwenye mchezo wao?
Unajua timu zote za hapa Algeria ni nzuri, lakini na Tanzania nazo timu zetu ni nzuri. Kama mlivyoona mechi wa kwanza, mchezo wa kwanza ule Dar es Salaam, timu yetu ilipambana na ikapata ushindi wa magoli 3. Hata hivyo hapa vile vile tunaweza tukapambana na tukashinda.
Lakini nataka niwaambie wenzangu kwamba timu za Algeria sio timu za kubeza, ni timu nzuri, lakini na sisi timu yetu ya Simba vile vile nayo ni nzuri.
Kwa maana ya ujumbe wa Simba kucheza na Saoura, kila mmoja anafahamu umuhimu wa huo mchezo kwa Simba na kwa Tanzania, na katika hatua kama hizi timu ya Tanzania au timu ya nchi yote inapokwenda kucheza ugenini, basi chama cha mpira kinakuwa kina nafasi kubwa, sana kwa maana ya kuhakikisha kwamba mission ile ya klabu yake inakuwa inalindwa na klabu yake iweze kutimiza wajibu wake na malengo yake kama ambavyo imekusudia, na namna ambavyo inaweza ikashirikiana na chama cha mpira cha nchi husika kwa kuheshimiana na kuheshimu taratibu zile. Kwa hivyo uwepo wa TFF katika mazingira ya klabu inaposhiriki nje ya Tanzania ni jambo la muhimu, kama ambavyo imeanza kujitokeza leo. Kumekuwepo na mawasiliano mengi leo baina ya TFF na chama cha mpira cha Algeria kwa sababu ya kutatua tu mambo mbalimbali ambayo yalikuwa ya kiutawala, yalikuwa yanahusiana na changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zikijitokeza, na tunategemea tutaendelea kufanya hivyo mpaka Simba atakapomaliza misheni yake hapa Algeria.
Kila mtu anatumia uwanja wa nyumbani, Simba wanakwenda ugenini. Ni tahadhari gani ambayo pengine unaweza ukaiona kutokea TFF kuelekea kwa Simba ambao ni wageni?
Simba na TFF zimezungumza sana changamoto za kupoteza mechi mbili vibaya katika viwanja vya ugenini, na mechi mbili zilizosalia kwa kweli ni fursa kubwa kwa Simba kuzitumia hizi mechi mbili kwa msingi kwamba mechi ya nyumbani ambayo ndio inaonekana kutegemewa sana kwa maana ya utaratibu huo huo kila mtu kufikiria anaweza kushinda nyumbani, jambo ambalo halina tafsiri ya moja kwa moja kwenye mpira, na ndilo hilo hilo linalotoa matumaini kwa Simba kujipanga vizuri kwa ajili ya kushinda mchezo huu wa ugenini, kitu ambacho kinaweza kikaipa qualification ya moja kwa moja kwenda kwenye robo finali. Kwa hiyo kiukweli si lazima sana kutegemea mechi ya nyumbani, ni kiasi kwamba unaweza ukajipanga na mechi ya ugenini, haswa ukizingatia kurekebisha kasoro za matatizo yaliyotokea katika mechi mbili zilizopita. Mimi naamini kabisa kwamba kwa hatua ambazo tumechukua inawezekana kabisa kwamba Simba ikapata matokeo tofauti.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.